Mwanadamu leo unachanganyikiwa na mapenzi, unasahau Mungu, unajisahau kujiuliza maswali, Mungu, kama sio Mungu hata huyu mapenzi wangu angenijua. Unasahau juu kesho yako, haungoji kesho yako. Unasema mapenzi yameninogea, yamefika mwisho, nimempata na mtu fulani, sweet honey, ninampenda na anipendi, nimempata na mtu fulani, ninachukua kamba najinyonga, ninachukua sumu najiua kwa sababu ya mapenzi. Umesahau Mungu wako. Kwa nini tunasahau Mungu? Wapendwa, tuweke Mungu mbele, tuweke Mungu mbele. Wakati unajiua, unajifikiria roho yako itaenda wapi? Roho yako haitaenda mbinguni, haiko duniani na haiko mbinguni, ina hang. Maana wakati yako hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mpendwa, mheshimu ule Mungu, penda Mungu, mwogope Mungu. Kila jambo unapofanya, hata kama shetani ameingia anataka kuovertake. Shetani maana huyu yuko bioni, ni mshaka wetu. Yeye yuko na sisi bumper to bumper, anataka kutuovertake. Hata ikifika mahali unakuta shetani anataka kuovertake akili yako. Kumbuka Mungu aliyokuumba. Kumbuka kama sio Mungu singekuja hapa duniani. Na wakati napoteza uhai wangu kwa sababu ya mapenzi, mzazi wangu ninamweka wapi? Mungu wangu alioniumba nimemweka wapi? Tafakari. Tafakari Mungu. Tuache kutafakari mambo ya dunia. Tumjue Mungu zaidi. Mungu akakuwe kipaumbele kwa kila jambo. Kweli wanadamu tunapitia changamoto, lakini tumweke Mungu mbele. Wakati unaona unavunjika moyo, unajikuta unakosa amani, mwambie Yesu, nitie nguvu nikaweze Mpendwa, unapoimba hiyo wimbo, unaponena ile neno, maanake inatoka kwa maandiko, utakuta Mungu ameingia, amekutia nguvu. Mungu anakutia nguvu. Maanake utakumbuka duniani ninapita na niko safarini, sijamaliza mwendo, na mwendo ufike ama ukwame njiani. Shaitani naye anataka ukwame njiani. Sasa shaitani anakuovertake, mwambie Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Hata kama ulikuwa unavunjika moyo na mzazi wako, hata kama utakuwa unavunjika moyo na kanisa lako, utamwambia Yesu, ninaenda kanisani nikamalize mwendo wangu salama. Kuwa na tamaa ya kujua mwendo, hujamaliza mwendo, bado uko safarini. Kwa hivyo tukaze mwendo, tukaze mwendo, tuko safarini, tukaze mwendo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine kama yeye, hakuna mwingine kama yeye. Mungu ndio mwenye nguvu na ndio mweza, mpaka siku tumalize salama. Na unapolala salama, kama ulisimama Kristo, utakufa. Ni roho, ni mwili tu nitakufa, lakini roho itafufuka. Utaenda kusherehekea mbinguni. Utavalishwa taji kulingana na matendo yako. Utavalishwa taji kulingana na matendo yako. Kwa hivyo tuwe na matendo mazuri tukaweze kuvalishwa taji mbinguni. Tungoje taji ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa hayo machache, mbarikiwe sana. Asanteni sana, asanteni sana kwa kunipa sikio. Mbarikiwe sana tena, mbarikiwe sana. Karibuni waimbaji. Karibuni.
Tusimame kwa ishara ya kumheshimu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba waimbaji wanapoimba nyimbo za kuabudu, tukimaliza twende mbele za Bwana tukaweze kunyenyekea. Tukaweze kunyenyekea, maana tumekuja kwa nyumba ya baba yetu na tunampenda na tunamwambia yetu mambo yote, shida zetu, matatizo yetu, kwa kumpa shukurani na kumlilia shida zetu zote, akaweze kutufungua. Na tunaambiwa turarue mioyo yetu, Usirarue mavazi. Unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, rarua moyo wako, na Yesu yuko pamoja na wewe, maana anakungoja umwite akaingie ndani yako na akakufungue na akakuokoe. Ubarikiwe sana.
Asante Yesu, tunakuja mbele zako ni kwa ajili ya kukuabudu na kuliinua jina lako. Pokea sifa za mioyo yetu, maana unastahili. Asante Yesu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu
Watoto wako wapate nguvu na amani na wapate afya na wakiingia kwa huduma wafungue Masia kwa mwenendo yao yote wakafungue Yesu wangu. Hata watoto wanafanya mtihani Baba wakuwe na nguvu zako Baba, uongoze vyema jinsi hata kadri wanapomaliza Baba wakamalize salama wakiwa na wewe Baba yangu. Malaika wako wafungue, malaika watakase Baba. Walio njiani wanapita, Yesu wafungue Yesu wangu. Walioingia mali yako wote wajaze nguvu na mafuta yako. Roho Mtakatifu awafunike, uwepo wa Roho Mtakatifu awafunike. Malaika wako Baba yangu akafunika watoto wako, kafungue watoto wako wakajaze nguvu na malaika wa mbinguni wakatawale vyema. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba taniki kuamini Yesu.